Utashindana na Mungu, utamweza? Mungu aliyeweka hivi vitu vyote ndiye aliyekuweka wewe. Yeye ndiye ana uwezo wa kukutoa, yeye ndiye ana uwezo wa kukuacha ukaishi. Halafu ndo unadharau huyo Mungu. Lakini mfalme aliamka akawaambia wale mawaziri wote aliokuwa nao wakuu wa wilaya, akasema mbona tumetupa watu watatu kwenye moto, lakini mbona ninaona watu wanne? Ndipo akaenda akaita, unaona, anaita anaomba radhi watoke kwenye moto ule. Unaona sasa, wakaenda kutoka kwenye huo moto. Mimi nashauri pale, sisi wote dunia nzima ni mwili mmoja, ni mfupa mmoja. Ila aliyetudanganya ni huyu shetani aliyekuja akadanganya mama yetu Hawa, akala tunda na baba yetu, wakavuliwa utukufu wa Mungu. Heshima zote walitolewa, kila kitu wakatolewa, tukabaki sisi kushindana na Mungu. Mimi ninaona kwa ushauri wangu tumurudie Mungu, tumurudie Yesu aliyekuja kwa udhamini mkubwa kutudhamini kwenye mikono ya Ibilisi. Na Yesu anataja, anasema kwamba wewe ukiwa na shida taja jina langu, kwa jina langu anasema mtatoa pepo. Pepo la vita, pepo la mauaji, wanaokupangia vibaya, hilo pepo linaondolewa na Yesu. Wanaokupangia kukuua, hilo pepo linaondolewa na Yesu. Wanaokupangia kukuletea magonjwa na umaskini, hilo pepo linaondolewa na Yesu. Wewe tamka tu kwa jina la Yesu. Wewe tamka tu kwa jina la Yesu. Wao waje wasimame. Na hizi nyakati za mwisho unaona zimeandaliwa, zilitabiriwa nyakati za mwisho. Mungu anasema kabisa kwenye kitabu cha Mose kwamba atapiga Gaza, ataifanya kuwa ukiwa. Giza, Gaza sasa hivi ni ukiwa, watu tuogope. Unaona, tusiwe na roho zilizo ngumu. Unaona, Gaza ameshaiangusha. Unaona, hilo taifa la Gaza halina hata na nafasi. Unaona, lakini haya yote ni kwa sababu rate tungetubu. Unaona, rate tungetubu, kama tungekubali kutubu, yani Mungu yeye hana hasira na mtu yoyote. Unaona, yeye anachohitaji anataka kuona mtu anatubu. Unaona, anataka kuona mtu anatubu, na tukitubu tutapata neema. Unaona, tukitubu tutapata neema. Neema hii itakuwa ni kubwa. Unaona, tukitubu. Tofauti na kutubu hatutafanikiwa chochote, bali tunazidi kuipandisha hasira ya Mungu, maana ndiyo nyakati zenyewe hizi za hatari. Tushuke tuone kwamba sisi ni binadamu ambao ni ndugu, tuhurumiane sisi kwa wote, tuombeane kwa spidi kali, tumulilie Mungu atusaidie, tumwambie Baba tunaangamia, tushike mkono Bwana Yesu. Unaona, tuokoe. Sio kwamba mtu azidi kufanya mambo kama ya wafalme wa dunia walivyokuwa madikteta. Hapana, tuyaache haya. Huu ni mwisho wa dunia. Hukumu ya kila mmoja imetimia, iko hapo mlangoni. Unaona, Mungu ameanza kuongea kama alivyosema. Alisema nitaongea nao tena kwa ghadhabu yangu. Haya yote tutubu, tumrudie Mungu. Basi katika kwenye shuhuda ambayo tulikuwa tukiendelea, wakati niko katika, nimepewa hizo siku, nimepewa masaa 12 ya kuhubiri. Kwa kweli miujiza ilitendeka mikubwa sana, fanyika miujiza mingi mno, kwa sababu
Ulikuwa umefikia pale kwenye upande wa mapadri.
si ndio naanzia pale hapo kwenye miujiza ambako kuna miujiza ambao niliiacha hapo jana.
Naam, sawa.
Miujiza yani iliyofanyika ilikuwa ni mikubwa kwa masaa 12. Yani masaa 12 ya Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Hesabu za Mungu ni tofauti. Nilihubiri katika miaka hiyo, nikahubiri kwa kishindo kikubwa, Watu yani mpaka yani kuna yani mimi nilikuwa yani watu walikuwa wameniamini, ila tatizo tu wakaja wachungaji wakaona ile spidi niliyokuwa nayo.
Mm. Mm. Sawa.
Ni wachungaji lakini ndio walionipiga vita mimi.
Sawa.
Wao ile nguvu mimi nilionayo wao hawana.
Mm.
Sasa wao wakaona kwamba ni Freemason. Wakaanza kuambia watakuja, watakuwa na miujiza mingi. Mbona Yesu aliitwa na yeye kwamba yeye Yesu aliitwa Freemason, Yesu aliitwa pepo, mkuu wa mapepo, Yesu aliitwa shetani.
Eh. Mm.
Huwezi kuangalia mtu huyu, wewe unakuja kuniambia kwamba mimi ni Freemason. Ni shida yangu, nashinda kwenye majumba ninahubiria watu na wahubiria neno la nani? La Yesu.
Mm.
Sijaja kwako kukuambia kwamba nimekuja unipe kazi au nikope 50,000. Nimekuletea neno la andiko,
Mm.
na andiko na kusomea vizuri na kuelekeza vizuri ili umjue Yesu.
Mm.
Basi ikawa nimehubiri katika kwenye hali ya vita, lakini niliporudi muda ukafika, ndo nilikachukuliwa tena, akanirudia malaika katika desturi zangu za kawaida ambazo mimi nilikuwa nikichukuliwa na malaika wakati niko katika kwenye hali ya maombi.
Mm. Mm.
Kila nikiingia kwenye maombi mpaka malaika anijie, na mara nyingi malaika mimi walikuwa wananiita, yani hata kama zingefika muda wote tu, kwa mfano kuna hatari au kuna wachawi wanataka kuvizia, nitasikia yani malaika ananiita kwa sauti.
Mm. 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 Mm.
Unaona, anaita. Akishaniita mchungaji, nilikuwa naitwa mchungaji.
Anaita jina lako au anahitaji? Ah, mchungaji. Sawa.
Yani akipita tu unasikia anaita mchungaji, mchungaji.
Mm. Mm.
Yani kwa mfano hapo yani ninakuwa ni yani nimelemewa, nimechoka, yani nimetoka kwenye mahubiri nimechoka, mpaka afanyeje?
Mm. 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 Mm.
Aniamshe kama kuna hatari. Siku moja malaika alimaliza kuniita, nilikuwa hapo nani hapo Karagwe.
Mm. Mm.
Alipomaliza kuniita nikasikia sauti yake, nikaja kutoka nje,
Mm.
kwa sababu nilifungua mlango yani nikiwa nimebaa, yani kama vile yani kuna mtu aliyeniita, yani kwa akili zangu.
Sawa.
Sasa huyu aliyeniita, ngoja nifungue mlango nimsikilize anafanyaje.
Umsikilize. Eh.
Ninakuja kufungua mlango, ninakuta mchawi
Mm. Mm.
amekwamia hapo kwenye mgomba wa ndizi.
Mm.
Akakwamia hapo. Basi nikamwangalia yule mchawi, alafu nikafanyaje?
Mm.
Kafunga mlango nikaingia ndani.
Ukamwacha hapo hapo.
Nikamwacha pale, nikaanza kuomba. Sasa nilipoomba nikaomba, kuja kufika yani saa 12, yani nikasikia naambiwa kwamba
Mm. Mm. Mm.
nimfungue katika kwenye kifungo aondoke.
Mm.
Basi nikabidi niombe kwa kumfungua, kwa sababu nilipoomba maombi ya kufunga, alafu ndo maana mimi sinaga yani kwamba eti wachawi akikamatwa afanyeje, sijui watu wamuone, hapana.
Mm. Eh.
Na mapepo mimi siyaongeleshage, wewe ndio umeshaniona.
Mm. Hamna.
Mimi sitaki kabisa.
Mm.
Kwamba natoka wapi, mimi mapepo nayajua ni yaongo.
Mm.
Ile kweli itatoka wapi? Pepo linaweza likataja kwamba mama yako ndio tunayoroga, tunayofanya uchawi wote, tunaroga wote.
Mm.
Pepo ni lijanja, linasingiziaga.
Sawa.
Na hivi vitu yani watu wamefarakana, ndugu kwa ndugu wamefarakana.
Mm.
Pepo linapoanguka linatumia uongo, linaweza yani so unaona, kwa mfano si ni mwanamke umemuoa,
Mm. Eh. Mm.
sijui kama utanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Si mwanamke umemuoa, si ni mke wako, akaenda kanisani akaanguka pepo.
Eh. Mm. Mm. Sawa.
Anapoanguka pepo, sasa we mchungaji, we ni nani?
Mm.
Linataja kama mama yako, yani mama mkwe wake na huyo binti, yani mama yako anayekuzaa wewe.
Mm. Mm.
Umetoka wapi? Mimi nimekuambia mimi ni fulani.
Mm.
Unataka nini?
Mm.
Mimi ni mchungu, ninataka nini leo? Sasa utoke unayasema yote.
Mm.
Niambie, mmeshakula watoto wangapi? Nimekula wajukuu wangu wawili
Mm.
wa fulani na fulani. Sasa na wewe mtoto wako alifariki, unaona, akachukuliwa katika njia huenda ya giza au yenyewe wachawi wenyewe ndio waliofanyaje, bali pepo limeamua kuja kuwafarakanisha wewe na mama yako.
Mm. Mm. Sawa.
Utashtukia mama yako anamkamatia mapanga, na wakati Biblia inasema kwamba, unaona shetani anavyofanya.
Ah.
Biblia inasema, soma hapo katika kwenye Kutoka 20 sura ya, yani Kutoka 20 mstari wa, soma mstari wa 5. Amri nani, ngoja tu iangalie hapa katika amri 10 za Mungu hizo hapo. Mstari wa 12.
Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amina.
Usiue. Ah, okay, sawa, hiyo hiyo.
Yaani tunatafuta tu hiyo.
Sawa.
Kwa sababu shetani anaenda na kifungu cha Biblia.
Mm.
Sasa mke wako anapoanguka pale na mapepo, pepo linabadilika, linaanza kujifanya kwamba ni mama yako anayekuzaa wewe,
Mm. Mm.
kwamba mimi ni fulani na wewe mtoto wako alishakufa.
Mm.
Kwa hiyo yani mke wako wanapokuletea habari kwamba mke wako amesema kwamba mtoto wako aliliwa na mama yako, na amesoma kabisa kanisani, yaani mtu ambaye anaongelesha mapepo
Mm. Mm.
ajitayarishe kuja kujibu vibaya sana mbele ya Yesu.
Sawa.
Mapepo pale Yesu yaliongea pale katika nchi ya Wagerasi, lakini Yesu hakuwauliza.
Mm. Mm.
Unaona, yalipoongea yalikuwa yakiomba msamaha, msaada,
Mm.
yapelekwe kwenye nguruwe. Unaona sasa, kuliko kurudishwa kule kuzimu.
Mm. Mm.
Yaliomba msaada.
Mm.
Unaona sasa, Yesu hakuyajibu.
Mm.
Yesu hakuongea na mapepo, bali Yesu alinyosha mkono.
Mm.
Si mmeomba? Yesu alinyosha mkono, nenda kwa, yani akanyosha mkono akayaruhusu hivi, yeye hakutamka.
Sawa.
Wewe unaongea na shetani, shetani ni ndugu yako. Kama ni pepo toa.
Mm.
Ingine watu wanafanya yani hivyo ili kusudi, yani ili kwa sababu watu wanapenda turera mazingaombo, anafanya hivyo kwa ajili ya kwamba aonekane yeye anatoa mapepo.
Mm. Mm.
Wewe hautakiwi kuongea na mapepo, ni kuhani, wewe ni kuhani, bali hukumu kwa jina la Yesu.
Mm.
Maana anasema nyinyi hamtahukumu wale walio nje, bali nyinyi mtahukumu wale walio ndani.
Sawa.
Yaani wale mapepo mtawahukumu kwa jina la Yesu, ndilo linalofaa.
Mm.
Sio kwamba wewe ndiyo binadamu na mhukumu pepo. Kwa jina la Yesu ndilo linalohukumu yule pepo aliyomo ndani. Sasa hivi watu anahukumu, yani kama yeye anahukumu, yani utakuta yani mapadri ambao wanahukumu na wachungaji sasa hivi wanahukumu, unaona ya kusamee dhambi au kuhukumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ndo nikapelekwa hapo, nikatokezewa, ndo tukaanza kupata changamoto nilipokufikia katika kwenye hali ya mapadiri.
Mm. Sawa.
Hapa mapadiri tulikuwa katika kwenye sehemu ya kuzaa,
Yeah.
walifungiwa kuzaa.
Mm.
Hakuna andiko lolote ambalo linakataza mtu asizae.
Wao wanasema wanamfata Mtume Paulo kwa sababu Paulo yeye hakuoa, wanasema baada ya kuwa amefanyaje, ameanza ile kazi. Kwa hiyo na wao wanasema wanamfata yeye.
Sasa kama wanamfuata yeye, mbona aliruhusu?
Soma hapo, sijana tulisoma. Soma hapo tuirudie. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Mbona yeye aliruhusu sasa? Kwa sababu
Wakorinto
wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza.
wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Aha. Anaweza akawa anataka kusafiri mwanamke, unaona, ukamwambia hii safari nimeivunja, tulia. Akatulia. Ni maana wewe mlipopatana wewe mwili wako na utawala. Anaweza akawa anataka kwenda kwenye sherehe au kwenye kikundi au wapi, ukasema hauendi. Sawa, ona mtawala. Na yeye mwanamke anaweza ukapanga safari akasema hapana, kaa, kama tutakufa na njaa, kama na ulikuwa unaenda kufanya biashara huko, kaa. Unaamua kukaa kumsikiliza mke wako, ana utawala.
Lakini pia sawa. Nilikuwa nataka niseme pia hapo, lakini pia hata ukisema, kwa sababu wao wanasema wamepewa wanafuata Paulo, lakini ukiangalia vizuri ile ni sheria imewekwa, sio mapenzi ya padri, ni sheria ya taasisi, ya taasisi.
Ndiyo. Hapana, yuko kwenye sheria ya sio taasisi. Yaani hiyo ni sheria ya mtu huyu mmoja.
Si ndio inasema hiyo taasisi, kanisa hilo nasema.
Yaani ni sheria ya mtu, wala taasisi hawahusiki, bali wote waliopo kama ni mapapa wao walidanganywa na mtu huyu.
Mmoja.
Wao walidanganywa na utawala wa Kirumi wa kina Pilato walipomaliza kutenda ile dhambi ya kumua Yesu. Unaona, wao ndo wakaandaa hilo grupu. Ina maana wengine wote wako katika kudanganywa. Unaona, wamedanganywa na wakati maandiko wanayo. Sasa hapo mimi ndo nashangaa, umesoma andiko ili andiko naliona kabisa kwamba ili andiko, kwani maandiko haya yote, maneno haya yote yalitoka kwenye kinywa cha mwanadamu au ni sheria ya Mungu?
Hamna.
Haya maandiko ni sheria na amri tu, ndicho kinacho umo humo.
Sheria ya Mungu.
Yani sasa watu sijui hapo, yani wanafanya fanyaje? Ni andiko gani ambalo litakuja kukupita bila kukuhukumu? Lilipi? Kuna watu watakaohukumiwa vizuri kwa sababu waliyashika yaliyo kweli. Kama sisi tulikimbia Roma, unaona, tukakimbia tena, tulikuwa tunaiamini, lakini mtu anaangalia unatoka Roma, Je, yani unashinda kabisa kwenye karata, unatoka Roma unakuta watu wako kwenye mabaa wameshaka chakalika. Yani mtu wakati wako mule Roma, mikono wanaipeleka hivi hivi, yani pale kwa padri hivi kwa unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Sasa mbona unapotoka mule ukapita kwenye mlango ukaenda pale nje ukakuta, yani hapa mko nje, hamjatawanyika hapo hapo nje, ndio mnaanza kupeana mikono, majirani, marafiki, za tangia jana, za wiki nzima, salama, mnaendeleaje huko?
Yeah.
Tulikutana sijui sehemu fulani, tulikutana habari lakini siku ile na mimi nilikukuta pale sijui kuniona wapi, ulikuwa umejibana hapo kwenye kachocho. Kuwepo sijui mwanamke mmoja bana ananisumbua sana, tena hiyo ni toka usiku yani. Haya, jiulize, ulikuwa kanisani umenyenyekea, huku hapo mlangoni hapo yani sijui akili zinakufaje. Mwingine akifika mlangoni anaanza kumpigia mara yake, kumtumia nani, tukutane kwenye baa ya fulani.
ndiko tutakakokutana, kwenye gorosari ya fulani ndiko tutakakokutana. Ina maana ya wao Mungu wao wanamwacha madhabahuni ambao yeye haonagi vya nje.
Mm.
Hata katika kwenye safari yao wanaondoka wao yani mimi hayo yote nayajua.
Mm.
Kama ni mwizi anapanga ratiba za kuiba. Alishawahi kutokea mimi wakati sisi tuko watoto wadogo, kipindi hicho baba hajafariki bado yupo, tulitoka yani ile ibada zao za asubuhi hizo,
Mm. Mm. Mm.
yani tukawa tumetoka kabla wajaziweka tena, yani kuwa asubuhi zaidi, kwa sababu yani zile zilikuwa zinaisha saa 6.
Mm. Sawa. Mm.
Lakini wapo wa saa 4 na wa saa 6. Sasa hivi waliziogopesha kwa sababu Roho Mtakatifu anaanza kazi saa 4. Wao wanawahi kutoka saa ngapi?
Mm. Mm.
Ibada zao za sanamu zao wanaziwaisha asubuhi asubuhi, wanaondoka wanaenda kwenye umaraya, wanarudi.
Sawa.
Taabudije Mungu, kimini kiko hapa, matako yote yako nje, eti wanaenda kumwabudu Mungu.
Mm.
Tabia zote ziko hapo, unaona.
Mm.
Sasa tumeshatoka. Wale waliokuwa wamevaa vile vyekundu wanaitwa wakaroli, wanakaroli wale wanaitwa wanakaroli.
Yeah. Mm. Ndio.
Sasa yani sisi tulikuwa tukiwatamani wale wa baba na wa mama, ni watu ambao wa makamo, sio mabinti, watu ambao wameshafikisha umri mzuri, unaona.
Yeah. Sawa.
Wamevaa nini? Wale wanavaa mavazi ya wanaitwa wakaroli.
Mm. Mm.
Yani mavazi yao yanafanana na nini? Na
Mm.
wale manani ambao yani kutoka kwa papa makardinali.
Kardinali.
Sasa yani wao wana mavazi lakini wanayachonga, sijui wanawekapo kama twekundu nini na nini.
Yeah.
Basi sasa hao yani wakimaliza wanayavua, sijui wanayavulia mle, sijui wafanyaje.
Sawa.
Nachokuambia siku hiyo, yani sisi tunatoka sisi ni watoto tunatoka saa 6, wale wa saa 4 si ni watu wakubwa.
Mm. Mm. Ndio.
Ndivyo ibada zilivyojipanga.
Sawa.
Sisi tuliotoka saa 6 na wao waliotoka saa 4. Yule mzee alimeshakuwa marehemu, tulikuta wamemweka katikati, ameiba ndizi ya mtu, amekata ndizi kwenye shamba la mtu. Wakati alitoka saa ngapi? Saa 4.
Sawa. Mm.
Wameshampiga. Alipokuwa mnaenda kumwangalia pale alipokuwa amekaa, anaibu ameangalia chini.
Mm. Sawa. Mm.
Ndiyo kazi.
Mm.
Wokovu wa umo ni yani, Roho Mtakatifu hawezi kupatikana kura hata siku moja. Roho Mtakatifu si wa sanamu. Yani Roho Mtakatifu mpaka umfuate katika kwenye wokovu ambako yani wanavunja ile laana, laana bila kuvunjika.
Mm.
Laana inavunjwa na Roho Mtakatifu.
Nafikiri kuna haja ya kila mtu aliyopo katika dhehebu hilo ambaye ana nia ya kwenda mbinguni, kwanza asome Biblia hii moja tu, asisome na vile vitabu vyao vingine. Unajua kuna jambo la kisaikolojia.
Ndio.
Saikolojia ni jambo ambalo unaweza ukaletewa elimu nyingine, ukiisikia mara nyingi ile elimu, ukiisikia mara nyingi unajikuta unaiamini hata kama sio sahihi, lakini ukiisikia mara nyingi unaambiwa, utajikuta unajenga imani juu ya lile jambo.
Sawa. Sawa.
Sasa ukitafakari kwa makini sana, wale wana vitabu vingi sana ambavyo viko nje ya Biblia.
Sawa.
Mambo yote ya Yesu yapo kwenye kitabu hiko kimoja tu ambacho ni Biblia.
Kimoja. Sawa.
Kwa hiyo ni wakati wa kila mmoja sasa aanze kuisoma kwanza Biblia yenyewe kama yenyewe, wao wenyewe yani.
Nani wa kuisoma? Hakuna, hayupo kusoma Biblia mle.
Mimi ndo nasema kwa sababu wanatusikiliza na wapo ushauri.
Yani wewe unawapa ushauri, na mimi ninakuambia kwa maono ninayojua, akiishika mpaka usingizi uje ile Biblia kuishika tu.
Mm. Mm. Mm.
Roma kama kule jinsi dini zilivyokuja zamani, zilikuja yani zikiwa na utawala tena, yani utawala ule, yani yeye alikuwa ameweka limiti.
Mm. Mm.
Unaona sasa, shetani aliweka limiti, mtu yeyote asije kusoma siri ya nani?
Mm. Mm.
Ya Yesu.
Mm.
Akaigundua ile Biblia.
Sawa.
Hata saa hii kama Yesu anasema kwamba Nikienda mimi, nisipoenda kwa baba yangu, huyo msaidizi asipokuja, nyinyi nyote hamwezi kuelewa chochote.
Moja. Mm.
Lakini inanipasa niende kwa baba yangu niwaombe msaidizi wenu. Huyu atakapokuja ndiye atakayekuwa mwalimu wenu. Mule angekuwa mimi mara ngapi?
Mm. Mm.
Mimi baba yangu aliyekuwa anasomea seminari, ina maana alikuwa na Biblia hizo na vitabu alikuwa navyo. Muda gani wa tena Biblia zile kubwa?
Mm.
Muda gani? Hii Biblia ya Waroma wanasema kwamba ni tofauti, bali wamekunja kunjapo katika lugha tu, lakini sheria ni zile zile hata ukileta sasa hivi.
Mm. Mm.
Ninaikusomea mimi vizuri na tunaipanga hii Biblia ya Warokole, hakuna ambacho kimechengwa hata hiki.
Kimoja.
Ila sasa wao wanacho, yani yeye kipindi kile cha zamani kuanzia Francisco Assis aliyetokea kule Afrika Kusini na mke wake kuja mpaka Uganda pale, aliyesababisha wakina Kizito na wakina Kizito kuuawa.
Mm. Mm.
Unaona sasa kule kwa Kabaka Mtensa kuchomwa kwenye moto zile walioenda kuteketezwa.
Mm. Mm.
Unaona sasa tangia kipindi kile Biblia ikaanza kuzagaa hii Biblia ya Kiroma.
Ndio.
Wakaja Wajerumani wale wazungu walikuja kujenga, wanakuja kujenga. Unaona watu wanaenda wamebeba mchanga kutoka mbali, kanisa liko mbali.
Mm.
Unaona yani zaidi ya kilomita 20 mtu amebeba mchanga au mwingine amebeba jiwe anapeleka.
Mm.
Wao Wajerumani wametangaza kwamba wabebe mchanga basi na mawe, vingine kuanzia vingine watatengeneza wao.
Mm. Mm.
Unaona sasa wamekuja kujenga makanisa ya Kiroma.
Ndio.
Biblia waliwagawia mabiblia, walipa wapa hayo mabiblia. Yani aliyekuwa anajikaza kwamba aisome anakuwa chizi,
Haiwezekani kusoma.
inalipuka
Mm.
kwa sababu hapo shetani yani shetani yuko hivi, shetani anakuhesabu kwenye dhambi.
Mm.
Huwezi kusoma Biblia ya Mungu wakati wewe una dhambi ikaenda kukaa hapa ndani ya moyo, yani unapasuka, anakupasua.
Mm. Mm.
Kwa sababu soma hapo ambako yani uje uone madai ya shetani.
Mm. Yeah.
Shetani soma Yuda, kwenye kitabu cha Yuda
Mm.
sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Mm.
Ilimshinda kwa sababu shetani anamwambia kwamba watenda dhambi ni wa kwangu.
Mm.
Na Musa unayemuona, Musa na shetani yani ni kama ndugu.
Mm.
Sio kama ndugu, ni ndugu.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Ambao wameumbwa kwa mkono huu, ambao wote ni malaika kwa mkono huu, ila mmoja ni muasi, ni shetani.
Mmoja. Mmoja. Yeah.
Lakini Musa ana nguvu ya kumpasua vibaya sana, kwa sababu ndiye aliyempiga kutoka kumtoa kule mbinguni, akamwangusha huko duniani.
Mm. Yeah. Mm.
Mungu akasema piga, akampiga, akamwangusha kule kuzimu, na akasema huko kuzimu ndio kutakuwa makao yake.
Mm.
Lakini yeye shetani anaenda, imeandikwa, na sisi shetani tunamshinda, imeandikwa.
Mm.
Unaweza yeye shetani akaja hapa akakuweka katika kwenye kifungo cha umaskini au ugonjwa ukakutesa kwa muda mwingi kwa kutokujua.
Mm.
Unaona sasa, auelewe maandiko ambako naweza ukamtajia ule ugonjwa ukaondoka.
Mm. Mm.
Unaona sasa,
Mm.
yeye atasema kwamba wenye dhambi ni wa kwangu na nitakuona ni nani atakayekuja kukuponya ugonjwa huu.
Mm. Mm.